Kwa wiki, hata wiki, siku 3 isifike, baada tu ya masaa, yani hata saa yenyewe isifike, ni dakika tu inakuwa imeisha. Kwa hiyo inabidi tena uingie gharama nyingine, ina maana inakuwa imekutoa kwenye budget, inakuwa imekukatia budget ile ambayo umeipanga, kwa hiyo inakuwa umeingia gharama nyingine ambayo inakuwa ni changamoto kwetu.
Wangetafuta labda njia mbadala za kutusaidia kuweza kupata vifurushi ambavyo kidogo ni vikubwa pia viko affordable ili kuweza kuendana na nini? Kuweza kuendana na bajeti zetu.
Nchi za Afrika zaidi inakuwa ni changamoto kama ripoti inavyoeleza, kwa sababu ya ile income, yale mapato. Kwa nchi nyingi za Afrika tunajua kiuchumi tuko chini, na ukiangalia kwenye ripoti wanalinganisha ule uwezo wa kuafford hiyo huduma pamoja na hali halisi ya kiuchumi ya nchi. Kuna low income, kuna low middle income, kuna higher income. Sasa kwenye nchi ambazo ni higher income, unakuta kwamba ukilinganisha ule uwezo wao wa kuhimili huduma na ule uwezo wao wa kiuchumi, unakuta wao wako juu kwa kuhimili kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi zao. Kwa nchi za Kiafrika ule uwezo wetu, ile disposable income inavyokuwa ndogo, ile affordability yetu pia inashuka, kwa sababu mwananchi wa kawaida anashindwa kuhimili ile hali halisi ya uchumi na affordability. Kwa hiyo hali ya uchumi ikiimarika, pato la mtu mmoja mmoja likiongezeka, pia zile huduma nazo zinaenda kuwa nafuu. Lakini cha pili ni pamoja na kuongezeka kwa uzalishaji wa bidhaa, huduma kutoka ndani ambazo zinasababisha pia currency yetu iwe competitive, na mwananchi anapoongeza kile kipato, zile gharama zinaweza zikabaki zile zile, lakini zisionekane zina impact kwa sababu uwezo umeongezeka.
Naam. Hebu tuangazie sasa mchakato huu wa namna ambavyo tunaweza tukauona kwenye namba ama kwenye idadi halisi katika mpangilio huu ili tuweze kuona kwa urahisi na kuelewa kwa urahisi zaidi swala hili. Kwa mfano tunasema kwamba kuna kwa mujibu wa shirika la kimataifa la huduma za mawasiliano ITU, idadi ya watu bilioni 5.5 waliofikiwa na huduma hiyo ni rekodi mpya kabisa ambayo inatokana na shughuli hizi za internet na matumizi kwa simu kwa ujumla wake. Tuanzie na huduma za watumiaji wa huduma za internet, alafu tutaangalia baadaye matumizi ya simu. Kuna huduma mbili zaidi katika swala hili la huduma za mawasiliano ya internet. Kuna takriban watu bilioni 5.5 duniani kote ambao wanatumia mtandao wa internet, lakini pamoja na idadi hiyo kubwa ya watu wanaopata huduma hii, bado watu bilioni 2.6 duniani hawapati kabisa huduma hii. Na ripoti mpya imebainisha kwamba katika bara la Afrika pekee gharama ya matumizi ya internet barani humo ni mara 12 ya idadi ya wanavyopata kule barani Ulaya huduma hiyo. Lakini katika mwaka 2023 peke yake gharama kwa Afrika imeongezeka kwa karibu mara 14 ukilinganisha na mwaka 2022. Haya yote ni kuonyesha jinsi ambavyo huduma za internet zipo ghali sana barani Afrika. Lakini kwa ukubwa wa upatikanaji wa huduma, kiasi asilimia 84 hivi katika eneo la nchi tajiri ulimwenguni wao wanapata huduma ya hii ya internet ya 5G. Wakati huo huo asilimia 4 tu ya eneo la nchi masikini wanapata huduma hii ya 5G. Na sasa hebu tuangazie upande wa pili, matumizi ya simu yenyewe yako namna gani? Kidunia, takwimu zinaonyesha kwamba watu 4 kati ya 5 wanamiliki simu. Idadi hii ni inajumuisha watu ambao wanamiliki simu zaidi ya moja. Kuna wale ambao kwa kawaida ana simu 2, 3, lakini hiyo idadi yote ni ya pamoja. Ripoti hii inaonyesha pia kwamba kwa wastani wanaume wanamiliki zaidi simu kuliko wanawake, kwa maana kwamba watumiaji wakubwa wa matumizi ya simu wenye kushika simu za mkononi ni wanaume zaidi. Na katika nchi masikini asilimia 56 ndio wanamiliki simu. Na wakati huo huo katika ulimwengu mzima ni kiasi asilimia 77 ya wanawake wanamiliki simu, huku wanaume ikiwa ni asilimia 82. Hii ndio hali ya mambo kutokana na swala zima la matumizi Ivona ya simu za mkononi.